Mara ya kwanza nilikuja nikiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini, na pia nilikuja Korogwe Vijijini hapa hapa kutembelea miradi ya umeme. Kwa hiyo mimi nawapenda sana ndugu zangu wa Korogwe Vijijini. Korogwe Vijijini oye! Lakini nianze kwa kumshukuru sana mbunge wenu kaka yangu Timotheo Mzava. Nimerudi hapa pia kwa sababu ananisumbua sana kuhusiana na maendeleo ya nyinyi wananchi wake. Yeye hayupo hapa leo kwa sababu amepewa majukumu na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Spika wa Bunge la Dunia. Amewekwa kwenye kamati ya maadili ya wabunge wanaoenda kushiriki kwenye michezo ya wabunge ya Afrika Mashariki. Inawezekana kuwepo hapa. Na yeye angekuwa mchoyo, angeniambia mimi sipo, tufanye siku nyingine. Lakini akaniambia, mdogo wangu, nenda, maendeleo kwanza. Mzava oye! Kwa hiyo baada ya yeye kuniambia hivyo, kwa kweli nilishukuru, na hiyo ni dhamira yake ya dhati ya mapenzi na mahaba alionayo kwa nyinyi wananchi wake. Na kwa kweli kwenye masuala ya umeme, mbunge wenu anahangaika sana, na mimi ni shuhuda, ninamuona anavyoongea bungeni, anavyowatetea, anavyotukumbusha sisi viongozi kuhusiana na maendeleo yenu, ninamuona. Na kwa sababu mimi kiongozi siwezi kushuhudia uongo hapa. Kwa kweli nina mbunge sahihi sana. Na kwa sababu anasaidiwa na mheshimiwa diwani kukumbushwa, kuvutwa shati. Kwa hiyo hata mna diwani mzuri sana. Madiwani wote wawili kwa kweli wanafanya kazi nzuri, mbunge wenu anafanya kazi nzuri, viongozi wa chama kuanzia kata mpaka mwenyekiti wa wilaya wanafanya kazi nzuri sana kutusimamia sisi. Lakini pia mna DC jembe sana, DC mzuri sana. Kwa hiyo kwa kweli kwa viongozi watu wa Korogwe Vijijini mmependelewa mno, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata mwenyekiti wenu wa halmashauri, babangu ni mtu mwema sana, mtu mzuri sana. Na ukiona kiongozi ambaye anasifia kiongozi mwingine wazi wazi na hadharani, kwa kweli ni mtu mwema na mtu rahimu sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mzee wangu, ni mtu mwema sana. Na wenye viti wetu wa vijiji tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, kwa sababu nyie ndio ambaye mnakaa na wananchi huku. Kwa kweli tunatambua mchango wenu na tunatambua kazi yenu kubwa mnayoifanya. Ndugu zangu wananchi.